Wa PNC ya gouvernement wakawa hapa, na wakati insécurité ilicroître sana, PNC bamatricule wale wa zamani wote bakaongoka hapa, bakaingia Bujumbura, bakaenda bakaacha intérieur ya nchi ya muji wazi. Uvision ya General Makanaki Kasimbira John akasema hata nchi hata mji wetu utupu ndani na tuko na maelema, na akaconscientiser mwenzake Rene Itongo akasema tutoe watu watumike mu intérieur, watumike mu intérieur, sababu si tuko watu ya songa mbele, alafu wengine wakubaki wanacontrôler wamwizi na wengine na wengine, tutie polisi sababu hapa wanatukimbia. Basi na njo ile polisi ya wazalendo ikazaliwa. Kwa leo wanaita division sababu inakuwa na watu wengi 5952 éléments. Alors comprenez que c'est automatiquement une division yenye nalomba général. Kwetu hatuiti général, tunaita ba inspecteur divisionnaire adjoint, ndo banadirige ile polisi, na mwenye kudirige ile polisi namupa microphone saa vile wanichagua seigneur de guerre atuongoze katika ile polisi wa PNC. Hatuko parallèle, tuko dirigé na mkubwa mmoja kutoka Kinshasa ndo anatudirige sisi sote, anatutumikisha. Na leo kama mnaona polisi inacouvrir espace ya mairie, c'est parce que bale ba éléments tulitupa mule ndani banaenea na biko bengi na banacouvrir espace yote. Asante.
Bon, okay. Mimi ni Kimanuka Msasa Nyambwe Nungisa, commissaire divisionnaire PNC Wazalendo Sud Kivu. Mnapowaona hawa ni wa viongozi, hatuseme wa colonel wa général, hapana, wa majoro, ni wa commissaire divisionnaire, ni commissaire supérieur, ni commissaire supérieur principal, commissaire supérieur principal. Huyu ndio anahusika na vile ya hapa Uvira, kuanzia Kawizi mpaka Kalundu. Kama ni infraction utamuona kwanza yeye, au utaniona mie Nungisa. Moderateur, mtatuhurumia, mseme kama tunakawia baba, mtatuhurumia. Sasa kama hii polisi ilipatikana hapa mprovinsi ya Sud Kivu kupitia nguvu ya Generali Makanaki, kama tuko na silaha tuliipewa na Makanaki, tuko tunasikilizana. Kama tulipata chakula tulikipewa na Makanaki, na ndio maana ninasema huyu gouvernement moja ya Kongo, haziko gouvernement mbili. Ukizarau mwenzenu naye atakudharau kesho. Mwangalilie mwendo Makanaki, Jenerali Makanaki anakamata watu wote na watia kutumbo, mtoto mkubwa mdogo. Napunguza hiyo neno bo, sawa. Tunatoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa jeshi letu lililokumbwa na msiba. Nyinyi wanajeshi ndio mko na kilio hapo, si ndio? Vile ni bibi ya wasoda. Ndasema kidogo juu ya huyu mama. Huyu mama alitusaidiaka sana wakati tulikuwaka na mzee Makanaki kule Mkomi. Makanaki akasema, Nungisa, wewe ndio utakuwa inspecteur wa polisi Muvira yote mzima. Nikasema mzee, vile unasema wewe ndio unapanga. Kama unapanga na mimi niko d'accord, sitakataa. Na wakati tulishuka hapa mwingine, mzee Makanaki General Kasimbira akaniita, Nungisa, uko wapi? Huya pouvoir hii ya polisi wazalendo na kupatia hayo mikononi mwako, na akanipatia pouvoir. Tukakutana, mama huyu mwenye alituacha ni mama mzuri sana sana sana, hatuna kitu cha kumlipa, bali Mungu atamlipa mwenyewe. Nilikuwa nafika hapa, anasema Nungisa kotaziria Nange merikara naje. Koko kera wahaga sawa. Kwangu ni hapa ng'ambo hapa. Nilikuwa natoka hapa asubuhi asubuhi nalamkia. Ni mama mzuri, lakini tunasema Mungu atamlipa kufatana na kadri na matendo aliyoyafanya. Ukiolewa na ofisie usitie wivu. Wala ngapunguza, nataka punguza mzee. Nihurumie baba. Hapa tuko kwetu. Sawa. Bo sawa, tuko na sabuni kidogo ya kumpatia generale wetu Makanaki John Kasimbira, Commander Force. Mon general.
Sana wa baba walio mahali hapa, kwa niaba ya comité de suivi de 33e région militaire tumekuja mbele ya ndugu kiongozi ambaye amepoteza mke wake, tumekupa pole. Tunatuma neno mawili. Neno la kwanza ni kuomboleza pamoja na nyinyi na kukupa pole wewe ambaye umepoteza mke wetu mpendwa ambaye alikuwa akituchungia maaskari wetu. Tunasema pole kwa jamaa, pole kwa marafiki na waskari wenzetu wote. Neno la pili la coordination ya comité de suivi de 33e région militaire ni juu ya amani. Wandugu wapenzi walio hapa, vita vinakuwaka na vita vinaishaka. Muda tulio nao ni muda raia wajisikie wana amani. Mahali popote tulipo, wandugu viongozi wenzangu wa kanali walio hapa, wakamanda wote, coordination zote zilizo mahali mbele yetu hapa, tumekuja kuambia amani ipatikane kwa waraia wetu. Yoyote kiongozi aliye hapa akamate usalama wa jeshi lake, wa askari wake, wasitawanyike kiolela na masiraha katika waraia. Njia zetu, nimetoka Pwenzero mpaka kufika hapo ni siku 2 mimi nimefika hapa. Watu ambao wanapokea franka za watransporter na ni wao tena wanatatiza njiani. Tunasema kila yoyote ambaye anajua anapokea franka na munjia mungali watu wake ambao wanatatiza wapita njia, tangu saa hizi aache. Watu ambao wanatembea kunyumba za mwenye parcel walishalala na silaha na eko mtu wa patrouilleur, tunasema achana na mizaa ile, na yoyote mwenye anajiita iko komando wa mouvement, matokeo yatakayotokea kwa askari yatamfikililia yeye kama uongoze vizuri. Muda tuliokuwa nayo umekwisha, tuna muda wengine, na utawala inabadilikaka kufuatana na yule anayetawala. Kumbe sisi sote kwanza tupende eneo letu, tupende raia yetu, tupende serikali yetu ambayo tunaiunga mkono kwa kutumika pamoja, kwa maana ni sisi watarajiwa wa kesho. Na kama sisi ni watarajiwa wa kesho, tutafute amani ya kudumu kati ya raia yetu. Ni yale maneno mawili tuliyokuwa nayo kwa niaba ya comité de suivi ya 33e région militaire. Ni mimi Etabo Bonde la Kati nimewaletea neno hilo na washukuru.
Kanali General Makanaki Kasimbira John Kadandari, tunaleta pole kwako, na hata tulete tena pole kwa chama lake lote, maana anazungukwa na chama la kisiasa hata pia na kijeshi ajili ya kudefendre nchi yetu ya Kongo. Tunaleta pole kwa majirani wote. Honorable Sinderi ametutuma hapa ili tulete pole kwa watu wote wa Uvira waliomjua mama, hata pia zengine materitoire ama Sud Kivu yote nzima. Mheshimiwa alituambia kama mu 2018 wakati alifanya kampanya yake ya kwanza, wakati alikuwa anakuya ingilia kanisa huku, alikuwa anapita kukunywa mai kwa mama. Alisema tumupatie pole na akasema tutoe hii bahasha, mkubwa utafula manguo.
Merci beaucoup.